E bwana, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mashabiki wameweza bwana kumvaa sana Harmonize na kumwambia kwamba Harmonize, vipi ndugu yetu, ulitutangazia usingo, sasa hivi wai umetuacha? Maoni ni mengi kweli ya watu wameweza kuja kudiskasi hapa baada ya Harmonize bwana kuwa ameonekana yupo katika mahusiano na binti mrembo ambaye nimetoka kuletea, tukaona picha zake mbalimbali, tukaona kila kitu, au sio? Na sasa hivi hapa bwana wameweza watu kuja kuanza kulidiscuss hilo swala na wamemlalamikia sana Harmonize hapa. Wamemlalamikia sana Harmonize kwamba mbona kawaacha ghafla sana. So hapa nataka ni wasogezee comment za watu baada ya hili swala bwana kuwa limewekwa mjadarani. Huyu hapa kaja akasema kwamba jamani, mbona Harmonize katuacha ghafla sana, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema mimi nilijua tu usicheze na kitu kinaitwa upwiru. So huyu hapa anasema kwamba yeye alijua kwa sababu kitu upwiru ni kitu cha moto sana, usicheze na kitu kinaitwa upwiru. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema karibu kwenye maisha yangu na kupenda sana. Eti karibu kwenye maisha yangu na kupenda sana. So huyu hapa maana yake ameweza kuchukua ile jibu la Harmonize kwa huyu mrembo kwa kumwambia kwamba karibu kwenye maisha yangu, you are the baddest chick in the game. Karibu kwenye maisha yangu na nakupenda, nakupenda, nakupenda sana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mtu anakula akashiba, mtu anakula anashiba. Mnataka akamwage wapi takamwili zake bado na gym anaenda. Yakaja akasema kwamba asema nini wanangu, Rajabu katusinichi sio single tena. Yakaja akasema huyu ni video vixen, huyu ni video queen kwenye Single Again huyu atakuwa. So kuna watu wengine wanaamini hivyo kwa sababu kwamba kwa huyu mtoto ukiongeza na renji kama ni kukojoa ukizidi dakika 3 upimwe minyoo. Mwingine akaja akasema Sishkiki kashikika kweli kweli kadhaa kwamba kashikika kweli kweli dha sijana maana gani? Kwa sababu kwamba kwa Konde lazima ucheke mbwa wewe. Kwa sababu kwamba Konde atawamaliza. Yakaja akasema ha, kwa hiyo sasa hivi vipi kuhusu kale ka wimbo ketu ka Single Again jamani? Alituandikia sisi kwamba au alituandikia sisi tu, yeye alikuwa kalikuwa hakamuhusu. Kwa sababu kwamba ametuweza huyu ni mdangaji international. Yakaja akasema kwamba kahongwa kwamba kahongwa kahonga. Yakaja akasema Konda msingo again bado ni ya moto kweli kweli, mwamba katusaliti. Kwa sababu kwamba Rajabu anapitia majaribu nyie. Kwa sababu kwamba lo mahaba ni uwe. Kwa sababu kwamba ana hera za kuchezea yeye. Kwa sababu kwamba huyo ni ile renji nyeupe imepigwa rangi. Mwingine pia akaja akasema Makonde hana maajabu, kaona adili na kiki za madem tu ndo watakao maliza Sara. Hajachukua share zake bado after divorce, akae kwa kutulia aache wenge. Mwingine pia akaja akasema kwamba ngoja aje koksi dawa yao. Yakaja akasema kwamba mademu wana michezo ya akili. Yakaja akasema si anajiita Sishkiki, mbona kashikika? Yakaja mwingine pia akasema kwamba Mr. Eb. Yakaja akasema kwamba kiki tu hizo hamna lolote. Kwa sababu kwamba huyo si ndo yule single. Mwingine pia akaja akasema huyu wivu alivyoona Mama Zuu kasifiwa anataka kumharibia riziki yake, hana darling wala hereni. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, hongera sana Harmonize, kama ni kweli umeingia katika mahusiano. By the way, karembo ni kazuri sana, ni kamoto mno, kama picha ambazo zinaonesha. Naona bwana ndo huyu hapo mrembo, karembo fulani hivi, karembo fulani hivi kako simple sana. Hakana mauouo mashepu ya kutosha makubwa. Karembo tu kako simple, karembo fulani hivi kako simple kama ambavyo kanaonekana hapo.
Naona bwana, gari yenyewe ndo hii hapa hivi, na hii hapa hivi aliweza kuionyesha alipokuwa akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi Januari. Mrembo ndo huyo hapo. Huyo hapo mrembo. Mrembo fulani hivi. Ametulia sana katika mahala pake. Ndo huyo hapo mrembo. Mrembo fulani hivi. Ya, kama ambavyo kanaonekana hapo. Kalembo fulani hivi. Safi kabisa. Hapo hapo. Noma kweli. Hapo hapo. Ni tu fulani hivi. Tudogo tudogo kama Harmonize alivyosema kwamba anapenda wanawake wanene, lakini sometimes pia hata wembamba ni wazuri sana kwa matumizi ya kibinadamu. So hako hapo kalembo fulani hivi. Kalembo fulani hivi. Tattoo hapo. Ipo tattoo ya kutosha. Kalembo fulani hivi. Hako hapo. Noma kweli. Kalembo fulani hivi. Kalembo fulani hivi. Yapo mrembo. Mrembo fulani hivi safi. Au sio? Kama tattoo ndefu sana hapa na nilikuwa najaribu hapa kuizoom ili niweze kuisoma, lakini naona kama haisomeki hivi. Kusomeka inakuwa ni kazi fulani hivi. Naona bwana, naona okay. Najaribu kuitafuta hapa lakini naona ipate inakuwa ni kazi. Kalembo fulani hivi kametulia sana by the way. Kalembo fulani hivi kametulia sana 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 sana. Naona bwana, tulia sana. Hako hapo. Kametulia sana, kalembo fulani hivi safi. Naona bwana kametulia, kametulia, kametulia sana. Kamekaa mahala pake. Kanakimbia kimbia hapo kama ambavyo kanaonekana. Kako safi kabisa. Safi mno katika muonekano fulani hivi amazing sana, au sio? Kwa hapo pia ako hapo rembo fulani hivi kametulia. Kiangalia hapo itatu najaribu kuitafuta lakini naona kama inakataa fulani hivi. Kalembo fulani hivi kako safi. Rembo fulani hivi ametulia. Of course. Kila kitu kiko mahala pake yani. Yeah, of course yako hapo. Yako hapo. Kumwambia Harmonize bwana, natumaini uko single tena. Natumaini uko single tena. Sio uko na mimi alafu naendelea kusema oh I'm single. Ako hapo. Ngo fulani hivi kametulia sana ako hapo. Bwana ako hapo. Ako hapo kametulia mno. Ako hapo ametulia sana nini? Yeah. Noma kweli. So huyu hana mashepo makubwa sana. Shepo fulani hivi ndogo lakini safi. Au sio ndogo lakini imetulia safi nini safi kabisa. Kwa hapo of course kako safi sana kwa hapo. Kwa hapo kametulia sana ise, kako safi mno. No. Tunasema mastaa wanakula vitu. Ndo hivi sasa. Sikia mastaa wanakula vitu sana bwana. Ndo hivi hapa vitu. Mastaa wanakula vitu. Mastaa wanakula vitu, sio vyakula, wanakula vitu. Wanakula vitu na nini, wanakula vitu. So yeah, kalembo fulani hivi ambako kiukweli kako safi sana bwana. Wanasema kwa matumizi ya kibinadamu. Haya bwana, kwa hapo. Jambo fulani hivi ametulia sana nini. Ako hapo, kametulia sana nini da. Noma kweli. Nasoma kitabu gani hapa?
Kanasoma kitabu inaitwa The Illuminati 666. Mama kweli. Haya bwana, ako hapo. Ako hapo. Kaimbo fulani hivi kametulia sana isa. Bwana ya, ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini zitapita nayo. Na wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.